Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too.
Ehe, watagi wasanii wote Jengua.
Kwa kweli hakuna kitu kinachoniuzi kwa nyinyi wasanii, hasa pale msanii anapokuwa amefariki. Mnajifanya kwenda pale mkiona kwamba kuna kiongozi anakuja au vyombo vya habari vipo, mnajifanya kulia, mna uchungu, wengine mnajifanya kuzimia, kumbe hamna lolote. Ujinga mtupu. Halafu mnaleta malingo kwenye msiba, wengine mnakuja mmelewa, wengine mnafanya mashauzi. Naona huu ni ujinga. Wapenzi wataka kuwapa mikono, wengine mnalinga. Nyinyi kina nani? Kama ni kuonekana kwenye TV, hata panya nao wanaonekana kula mahindi, mbona hawalingi panya? Acheni upumbavu. Lakini wangesema kama kuna kiongozi angekuja, wangekuja kujifanya alia na vitambaa kujifuta nini na kuzimia. Huo ushenzi, yani huo ni upumbavu sana. Mimi nawaambia kwamba ni upumbavu. Wasanii nyinyi mnaolinga nyinyi wapumbavu sana. Msanii sio kulinga, msanii ni kioo cha jamii, msanii ni elimisha jamii. Kwa nini mnakuwa kama namna hiyo? Mnatia aibu msibani.
Pumbavu.
Ah, sawa.
Dakika 0.
Sawa mama.
Haya. Odi. Mzee Kundu gani?
Ah, mshirika. Habari yako?
Nzuri za asubuhi.
Sasa vipi, mbona hema?
Nina furaha kubwa sana. Yaani sio kifani.
Umepata bwana mpya?
Na wewe masiala yako, hebu nisikilize ninachokwambia.
Au bahati nasibu?
Yaani yule mtoto wangu aliopotea miaka 10 ambaye anaishi mjini. Yaani jana ndo amerudi.
Sasa ukuja na hema nilikuwa nafikiri labda kapatwa na corona kumbe.
Na hema furaha. Hivi wewe mtoto miaka 10 Kundugeni. Hujamuona.
Haya, basi sasa nipe vizawadi leo basi. Vimkate, visukari vya kutoka mjini.
Hivyo tena vizawadi swaiba wako niuliza. Yaani wewe vizawadi tutakula mimi na wewe.
Ah, sijui.
Ila nisikilize nililojia.
Aha.
Yaani ninakuomba, yaani ufanye juu chini, yule mtoto amekuja hapa kijijini asirudi tena mjini. Ndo nililojia hilo.
Kwa nini sasa? Wewe hutaki vimkate na visukari vya kutoka mjini?
Nimechoka kukaa peke yangu kiasi cha kwamba naonekana kama mimi sina watoto.
Ndio. Ni kweli.
Ninakuomba kwa sababu wewe nakujua wewe ni komando wa mambo yetu. Yaani uhakikishe huyu mtoto haendi tena mjini na aoe hapa hapa. Hilo ndilo kuu nililolijia kwako.
Utaki mkwe kutoka mjini?
Siotaki.
Wenye uzuri wa dukani?
Nataka mtoto aliyelelewa kwa maadili ya kijijini. Umenielewa?
Kwangu hilo kama kumsukuma mlevi.
Ndio maana nimekufuata.
Na siwezi kushindwa kwa sababu gani? Mimi nilishawahi kunywa uji alobakisha mgonjwa anatoa denda. Roho aina gani? Roho ngumu. Sasa kile cha kufanya wewe upate kitako chake sehemu aliyokaa. Kishindikana hicho, pata unyewe wake alipokanyaga.
Yote hivyo rahisi kwangu kuvipata.
Akitema mate, basi hayo ni muhimu sana kuliko chochote. Chochote nini? Au akata kucha zile. Angalia sehemu aliyokatia kucha, hata ukipata kipande kidogo cha kucha.
I see. Yaani hivyo vyote ni masharti rahisi sana. Yaani kwa mtoto wangu hivyo vyote yani napata mara moja tu. Sasa sikiliza, maana hapa nimechepuka tu mara moja. Hajajua kama nimekuja huko. Kwa hiyo mimi naomba niache niondoke.
Ngoja basi malipo yake nisema hivyo.
Bwana wewe na wewe bwana, hebu niache, kwani wewe hujui mambo yetu?
Bwana. Sisi watu wazima.
Kazi tunafanya pamoja. Wewe tatizo lako liko wapi? Wewe unaweza ukawa na kazi yako ukaniambia mimi nikafanya, tatizo liko wapi? Hebu niache.
Mama yangu. Huyu mwanamke ataniua mwenyewe. Ng'ombe aleki maini kweli. Tayari shetani ule wa kufanya madhambi kisha niingie mwilini mwangu kisha nivaa. Funga funga tuondoke wana. Ana huruma.
Sawa. Sawa.
Jamani, ana huruma.
Sawa.
Funga funga tuondoke jamani, ana huruma.
Sawa.
Tuondoke jamani.
Sawa.
Funga funga tuondoke mwanangu, mchawi ana huruma. Funga funga tuondoke mwanangu, mchawi ana huruma.
Sawa.
Funga funga tuondoke mwanangu, mchawi ana huruma.
Sawa.
Sawa.
Shida yangu moja kubwa ambayo nahitaji uitekeleze au kwa pamoja kundi lote hili ni kuhusu mtoto wangu kipenzi. Mtoto wangu nampenda sana mkuu. Kama unavyojua jiji linawateketeza, linawameza watoto wetu. Sasa hivi mkuu, ninachohitaji mwanangu asirudi tena mjini. Nataka mwanangu awe hapa hapa kijijini. Vitu vyote ulivyonituma mkuu nimetekeleza.
Hiyo kazi rahisi.
Naomba usiniangushe mkuu.
Siku zote ngariba huwa haogopi mikojo.
Na mimi nakujua.
Nasema hivi, hiyo kazi imekwisha. Kesho kutakapopambazuka tu, jua likitoka, tumemaliza kazi. Vifaa umeleta?
Vyote nimeleta.
Sawa.
Na lingine usisahau mkuu, kuhusu kuoa. Sitaki akaoe mjini mtoto wangu. Nataka aoe hapa hapa kijijini. Watoto wenye maadili waliolelewa kimaadili ya kijijini. Ili ulizingatie sana mkuu, usilisahau.
Nasema hivi, kazi hii ni ndogo. Na mkabidhi Kichuki pamoja na mwenzake.
Na najua ndio maana uliwataka watoto wadogo ili warithishe hizi kazi.
Kichuki nakupa. Wewe na Uharo mtaanza kazi hiyo kesho.
Sawa.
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 Kesho mwende kwa mama.
Sawa.
Anaweza akachota nyayo ambayo imekanyagwa na kiatu. Sasa nyinyi mnatakiwa mkamvizie yule bwana. Atatoka nje. Anaweza akatoka pepepe. Au ataka kwenye kiti. Akiinuka tu chukueni kijani choteni na wake.
Sawa.
Nataka kazi hiyo mfanye nini? Watafanya hawa. Kwa sababu mimi nafanya mambo makubwa makubwa madogo madogo. Lakini pia atasahau kila kitu mjini. Atajisahau kama alikuwepo mjini. Hata kama na nyumba na gari, atasahau.
Na mimi nakujua mkuu, hujawahi kuniangusha. Kijiji chote hiki kinakujua. Watoto, hatujawahi kushindwa kazi katika kijiji hiki.
Ni kweli mkuu.
Naomba msiniangushe, yule ni mtoto wangu ninayempenda sana. Hatujawahi kushindwa.
Tulia kwanza, unacheza nini? Hata unacheza kazi mimi nitamwacha. Nimeshatoka bwana. Nimeshatoka bwana haya mambo bwana.
Sasa tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya nini?
Sasa ndo nini sasa?
Alipokuwa mzima alikuwa anafanya vitu kama hivi. Sasa tunamsusia nani? Twende. Mshike, mshike.
Kulikoni? Nini tatizo? Naomba uende, tutaongea siku nyingine. Naam.
Mwenzangu ameanza tena kutoa.
Ungando.
Vipi Tati?
Unanisukuma.
Unaweza kusalimiana bila kukumbatiana?
Ina maana Ungando muda wote hujanimisi.
Tatizo liko wapi?
Tambua nimekaa muda wote nakusubiri wewe. Kwani wewe kunisukuma zaidi ya miaka 10 hatujaonana.
Ah, kuna corona sasa hivi bwana. Samahani sana kama nimekukwaza. Kiukweli nilienda kutafuta ila sikufanikiwa. Na tulipanga mengi mimi na wewe. Na samahani sana kama nimekupotezea muda mwingi. Akitokea sasa hivi anataka kuoa, wewe olewa.
Ungando, wewe unaniambia hivyo? Basi kwa nini unanipotezea muda wangu?
Ndio maana nikakuomba samahani kwa hilo. Sawa.
Okay, sawa. Lakini haina shida. Tambua muda wote wewe uliokaa na kusubiri wewe, ningeweza kufanya vitu vyangu vingine au ningeweza kuwa na mume wangu. Shakataa chumba watatu Ungando. Kwa sababu yako.
Pole sana.
Ungando,